Kuwa pesa halali, ilikuwa hongo, walikuwa wananihonga ili nisiweze kuwa kwa debe, na mimi nikasema ili kuhifadhi heshima ya wana Magarini na heshima yangu ya uongozi, ni lazima nitafute mbinu ya kuweza kuwa kwa debe. Ndio DCP wakanihifadhi, wakanibeba, na kwa sasa tuko kwa debe na tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa Magarini yetu hii. Hivyo wanaposema kwamba Stanley amekataa pesa, ni waongo si waongo? Kwa sababu haikuwa pesa halali, ilikuwa hongo. Kwa hivyo nataka tushirikiane ili tuweze kukomboa Magarini yetu, tuweze kukomboa Sabaki yetu na tuweze kuwa washindi katika kusimama na haki, maendeleo na uongozi bora.
Mimi nasikia ati serikali nzima iko hapa, ati kuhakikisha wamemnyima tena ushindi, ati wanapanga watamuibia yeye kura, ati wanapanga wamekuja na mapesa. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambaye William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu. Mumesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura ambayo inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika.
Mimi najua pesa inakuja, lakini watu wa hapa Sabaki, si mnajua kuna tofauti ya kula na kura, si ni kweli? Si kuna tofauti ya kula na kura? Ya kula ni ya leo tu na ifike kesho, lakini kura ukipiga vizuri utakuwa umebadilisha maisha. Kwa hivyo mimi naomba kabisa, tafadhali tupigie Stanley Karisa Kenga ili tuje naye pale bunge tuweze kuwatetea.
Yeye amekataa kununuliwa vile wabunge wengine wananunuliwa. Kule Banisa kuna mbunge wa DCP alinunuliwa milioni 100, akaenda State House akawachana na kiti. Kule Western ndugu Seth Panyako aliambiwa tumepea 100 million, mbunge wa Banisa ameondoka, chukua hii pia uondoke. Hapa kwenu wameita huyu ndugu Kenga, kwanza wakamwambia chukua 50 million, wakaongeza wakasema wa Banisa DCP 100 million amekubali, ndugu Kenga chukua 100 million, wachana na haya mambo. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki.
Sasa hivi hata kuna mawaziri wamelala hapa, si mnawajua wengine walikuwa usiku msema msiende kwa mkutano, kina Joho, kina Wandayi, kina Rukwa, mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer upasi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we call them out. Hii ni mwanzo wa mambo ya kuleta order kwa nchi yetu, kusema Kenya must change, na Kenya haiwezi kuendelea vile vile hawa ambao wanakuja usiku usiku na kujaribu kuharibu nia za wazalendo. Kwanza hiyo pembe mnang'oa Ruto ametoa huko directly, zingine napitia kwa Mung'aro. Ni marafiki zangu hawa, lakini I'm telling them the country must change. You cannot do these things anymore. Huwezi kuendelea. Hapa tumeelezwa na Mheshimiwa Malwa sababu ya uchaguzi hukurudiwa ni wizi wa kura, na tunajua Ruto aliibia baba, si ni kweli? Si mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila 23 akatuibia 2013, 2017 akarudi akaiba, 2022 akarudi akaiba. Kwa hivyo dawa ya kuleta uwezi wa kura itaanza hapa Magarini. Je, mko tayari? Hata kama ni siku moja imesalia na haki ifanyike, ni haki sio tu kwa Mheshimiwa Kenga, lakini kwa watu wa Magarini.
Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mimi narudia nikiwa hapa Sabaki. Kuameni. Bas. Na mimi nasikia wajua kuna jina. Ngoja kwanza. Mnataka kuacha huyu kijana mzuri ati mchague. Iko mbunge hapa, amekuwa mbunge, anaitwa mzee. Tafadhali bana, msimame na huyu kijana. Sasa nataka kupatia mheshimiwa.
Basi Sabaki hoye! Sabaki hoye! Naomba kuchukua nafasi ya kwanza.
Ukifika Supreme Court hakuna.
Koti ingine in the Republic of Kenya juu ya hiyo. Supreme Court ime